Sheikh Twalib Ahmad Abdallah, mzee wetu, sasa ni wakati wako utoe salamu na vijana hawa watakawaambiwe, na leo umetoka kabisa rasmi kuja kwenye mwaliko wa Mufti. Karibu mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kama mnavyokumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Sisi tunawakirimu wageni wetu, mmetoka mbali kidogo. Mimi nisizungumze kitu, wao salamu walizotoa na maneno yao yanitosha. Moja katika hayo inakusanya shughuli zote hizi za hapa, na hii si salamu, si mazungumzo, ni salamu tu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alielekea zaidi akhera kuliko dunia. Wala la akhiratu khairun laka. Alikuja Sayyidina Ridwan radhiallahu anhu, au tuseme alayhi salam. Huyu ni malaika ambaye anashika ufunguo wa peponi, hupiti mlango wa kuingia peponi mpaka bwana huyo au malaika huyo afungue, na ufunguo mzuri wa dhahabu mrefu. Akamjia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huu ufunguo nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikuletee. Hizi ndio khazaini dunia wal akhirah. Una hiari, kama unataka utajiri wa mali zote za duniani basi sema. Akasema sitaki utajiri. La pili, kama unataka kuishi maisha usife, chagua, sema. Akasema nachagua kufa na nikutane na Mola wangu. La tatu, kama unataka uishi mtume mfalme au mtume raia. So mimi ni mtume raia. Sasa hii hadithi inatujulisha tasawuf na sufia, maana yake kuelekea akhera zaidi kuliko duniani, na mifano tulioneshwa na mbunge wetu na Samahatu Mufti. Samahatu Mufti ni bahari katika ukarimu. Utamhesabu mangapi huwezi kummaliza wala huwezi kuweka kikomo. Kwa hivyo shughuli yote hii na mambo haya yote ni mtiririko wetu wa kisufi ambao tunaelekea zaidi ya akhera kuliko dunia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.